Hayo ameyasema wakati alipokutana na uongozi wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Ikulu mjini Zanzibar, ambapo makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi naye alihudhuria, ambapo uongozi huo umeeleza maendeleo ya miradi mbalimbali inayoendeshwa katika wizara hiyo.
Nia ya serikali ya kuanzisha taasisi ya utafiti ya uvuvi ya Zanzibar, na ili waziri anajua, katibu mkuu anajua, Dr. Islam anajua, na nyote mnajua jitihada zetu za kuanzisha taasisi hii kulingana na lengo kubwa la dunia sasa la blue economy. Kwa sisi tunataka tuanzishe taasisi na tumeanza na tunamalizia sasa kutengeneza legal notice ili maabara hii na taasisi ya utafiti ya uvuvi ya Zanzibar ianze rasmi.
Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa kuna umuhimu mkubwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa na taasisi ya utafiti ya uvuvi na mazao ya bahari, hasa ikizingatiwa mazingira ya Zanzibar na uchumi wake. Ameeleza kuwa ni jambo la busara kuwepo kwa taasisi hiyo Zanzibar, ambayo itakuwa na umuhimu mkubwa kwa Zanzibar pamoja na wananchi wake na kuipelekea Zanzibar kutekeleza ipasavyo uchumi wa bahari kwa vitendo. Ameeleza kuwa tayari Zanzibar ni mwanachama wa jumuiya ya nchi zinazopakana na bahari ya Hindi IORA, hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kuweka mikakati madhubuti katika kufikia malengo, makubaliano na maazimio ya jumuiya hiyo, ikiwa ni pamoja na kutekeleza kwa vitendo uchumi wa bahari. Dr. Shein ameeleza juhudi za makusudi zinazoendelea kuchukuliwa na SMZ katika kuanzisha viwanda vya uvuvi nchini, azma ya kuanzisha chuo cha ubaharia pamoja na kuimarisha kampuni yake ya uvuvi. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ametoa pongezi kwa uongozi wa wizara hiyo na kusisitiza haja ya kufanya kazi kwa juhudi, hasa ikizingatiwa kuwa wizara hiyo ni tegemeo kubwa kwa wananchi wa Zanzibar kutokana na kubeba mambo muhimu ya maisha yao. Mapema, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Rashid Ali Juma ameeleza maendeleo ya mradi wa usimamizi wa shughuli za uvuvi wa kanda ya kusini magharibi mwa bahari ya Hindi, ambao ni mradi wa miaka 6 ulioanza Juni 22, 2015 hadi Septemba 2021.
Ni kuimarisha ushirikiano wa kikanda nchi za ukanda wa kusini magharibi mwa bahari ya Hindi. Ndio hiyo maana ya sio, ingawaje kuna na samaki pia anaitwa sio, aina ya kibamba. Vile vile kulikuwa kipengele hiki kinasaidia kuimarisha uhusiano mzuri kikanda kupitia taratibu na mashirikiano katika kusimamia maendeleo endelevu ya shughuli za uvuvi kwa nchi za SIO, yaani Southwest Indian Ocean. Kipengele hiki kinatekelezwa na mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu, yaani DSFA.
Uongozi wa wizara hiyo umeeleza kufarajika na ushauri na maelekezo wanayoyapata kutoka kwa Rais Dr. Shein ambayo yamekuwa chachu katika utendaji wa kazi zao, huku akitumia fursa hiyo kusisitiza kuwa wataendelea na ushirikiano mkubwa walionao ili kuweza kuendelea kupata mafanikio makubwa zaidi katika wizara hiyo. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.